Inatufanya tumkaribie Mungu na inatakasa dhamiri zetu ili tuweze kumtumikia Mungu aliye hai.
Brings us near to God. And it sanctifies our conscience so that we can serve the living God.
Katika kuangazia hoja hizo, tulifika hatua ya kusema basi kwa sababu hiyo inatupa uhalali wa kuwa katika uwepo wa Mungu, lakini inatupa pia uhalali na uwezo wa kuwa na jukumu la kumletea Mungu dhabihu zinazokubalika.
In looking upon those points, we reach a point and say, because of that, gives us the legality of being in the presence of God. It also gives us legality and ability to have the responsibility bringing to God acceptable sacrifice.
Na hoja yetu ya tatu katika somo lile tulisema kwamba inatupa nguvu ya kuweza kupata vitu kwa ajili ya watu wengine.
In our third message, we say that it gives us power to receive things for other people.
The blood of Jesus Christ gives us power to procure what others need.
Damu ya Yesu Kristo inatupa nguvu kupokea mahitaji ya wengine.
Na kutoka hapo we become channels of God's blessing to other people.
And from there, tunakuwa bomba la baraka kwa watu wengine.
Sasa you can't be a channel of God's blessing without the Holy Ghost.
Huwezi kuwa bomba la baraka za Mungu bila Roho Mtakatifu.
Wale waliokuja katikati ya wiki nilikuwa nimewaelekeza,
Those who came in the middle of the week, I explained them.
kama ulielewa na hata kama hukuelewa na hata kama hukuwepo, na kushauri baada ya ibada hii, ukifika nyumbani soma mstari kwa mstari ukitafakari sura ya 3 ya kitabu cha Wagalatia,
If you understood or not, maybe if you're not here, I just tell you after this service, if you go back home, read verse by verse as you meditate, chapter 3 of the Galatians,
sura ya 4 ya kitabu cha Wagalatia na sura ya 4 ya kitabu cha Warumi.
chapter 4 of Galatians, chapter of the book of Romans.
Utaelewa haya nitakayokuwa ninayaleta.
You will know what I'm bringing to you.
Nimesema tutajifunza kuhusu Roho Mtakatifu kwa mlengo mwingine ambao umekuwa hausisitizwi ndani ya kanisa la Mungu, lakini utatusaidia.
We want to learn about the Holy Spirit that's not being insisted on in the church of God. But it's going to help us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. Nakushauri usiwe unapanda huko juu. Unapiga picha zako tu huko huko. Now let's read from the book of Galatians chapter 3
Tusome Wagalatia ile sura ya 3,
from verse 13.
13 mstari.
Hebu tusome kwa Kiswahili.
Let's read in Swahili. Biblia inasema Wagalatia 3:13. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. 14.
Endelea.
Ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
Mstari huu tumeuzungumza sana kwenye somo letu,
You spoke about this verse long time now, message
katika somo letu ya nguvu ya damu ya Yesu.
of the power of the blood of Jesus.
Tujikumbushe tena sura ya kwanza ya Waefeso na mstari wa 7.
Let's remind ourselves. Chapter 1 of Ephesians and verse 7.
Waefeso sura ya kwanza na mstari wa 7.
Biblia inasema, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake.
Katika yeye huyo kwa damu yake
In him, through his blood,
tunao ukombozi wetu.
we have our redemption.
Na Paulo kwenye kitabu cha Wagalatia
Paul in the book of Galatians,
anatuambia ukombozi wetu ni pamoja na kuondolewa kwenye laana zote.
he says our redemption being taken away from all curses.
Aliangikwa msalabani ili tuondolewe laana.
He was laid upon the cross so as curse can be removed from us.
Akawa laana yenyewe
He became that curse
ili sisi tusiwe tu na baraka, tuwe baraka yenyewe.
so they can only have the blessing, but to be blessing.
Wewe ni baraka ya Mungu,
You are a blessing of God.
na kupitia wewe watu wengine watabarikiwa.
Through you, others will be blessed.
Sawasawa na vile Mungu alisema na Ibrahimu, ndivyo Mungu anasema na wewe.
How God spoke to Abraham, that's God is saying to you now.
Kwa sababu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Ibrahimu aliahidiwa ya kwamba kama atatii kutoka kwenye nchi ya baba yake, kutoka kwenye nchi ya jamaa zake, atii sauti ya Mungu kwenda kwenye nchi ambayo Mungu anamwonyesha, basi Ibrahimu atabarikiwa mpaka atakuwa baraka, na mataifa mengine yatabarikiwa kupitia yeye.
In the book of Genesis, chapter 12, verse 1 and to 3, Abraham was promised that if he will obey to come to the father's house, from the land of his father, to obey the voice of God, where God is telling him to go, Abraham, he will be blessed and he becomes a blessing. And all nations, they'll be blessed through him.
Sasa ukisoma Wagalatia sura ya 3 mstari wa 7, Biblia inasema kwamba Wagalatia 3 mstari wa 7, nipe hapo.
Reading the Galatians chapter 3, verse 7, the Bible says, Galatians 3:7,
Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu.
know that those who are of faith, they're the children of Abraham.
Weka mstari wa 9.
Verse 9.
Na andiko basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani.
Those who are by faith are blessed with Abraham, who was faithful.
Kwa hiyo kile alichokuwa ameahidiwa Ibrahimu na akafanyiwa Ibrahimu, kimesemwa kitakuwa kwa ajili ya watoto wake.
What was promised to Abraham and was done to Abraham, it is spoken, it will be to his children.
Hawa ni watoto wake wa mwilini ambao ni wana wa Israel, lakini ni kwa ajili ya watoto wake wa rohoni ambao ni sisi, kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo.
The children of his flesh, who are the Israelites, but all his children who are in the spirit, which it is us, believing in Jesus.
Sasa haikuwa rahisi hiyo baraka kuja juu ya maisha yetu kabla ya laana kuondolewa, lakini kwa sababu Yesu ambaye ndiye aliyekuwa baraka ijayo, ambaye ndiye aliyekuwa ahadi ijayo, ndiye aliyekuwa mbeba baraka.
It was for the blessing to come upon our lives before curse to be removed. Because Jesus, who was the coming blessing, who was the coming promise, he carried the blessing.
He was the only custodian of God's blessings endowed by the heavenlies upon humankind.
Alikuwa amebeba baraka za Mungu peke yake. Aliachiliwa na mbingu juu ya wanadamu.
Yeye Yesu alivyokuja, akaja na hiyo baraka ambaye kupitia yeye wewe na mimi tumebarikiwa.
When Jesus came, he came with that blessing that through him, you and I are blessed.
Hata kama kwa kanuni ya Agano la Kale, kwa kanuni ya Torati, sisi si sehemu ya ile baraka, lakini Yesu alivyokuja amefanya wewe na mimi tuwe wapokeaji, tuwe warithi wa hicho hicho alichokuwa amepewa Ibrahimu.
But the priest of the Old Testament, priest of the law, you're not part of that blessing. But when Jesus came, he made you and I to be the recipients, to be the heirs of the same that Abraham was given.
Basi hao walio wa imani, ndio maana haupaswi kupokea mambo haya kwa kufuata sheria.
Those who are of faith, you have to receive these things by following the law.
Wewe umwamini Yesu, kwa sababu watu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Believe in Jesus. All have sinned and lack of the glory of God.
Wanapokea kusamehewa, wanapokea kuhesabiwa haki, wanapokea utakaso, wanapokea kusafishwa kwa sababu ya kuamini katika Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yao.
They receive forgiveness to be righteous, to be sanctified. They receive to be sanctified because of believing in Jesus Christ, who died for them.
Na alivyokufa nini kilitokea?
And when he died,
Alikuwa amemwaga damu, ambayo hiyo damu ni ya utakaso, ambayo hiyo damu ni ya kusafisha, ambayo hiyo damu ni damu ya ukombozi.
he shed his blood. It's a cleansing blood, sanctifying blood. It's a blood of redemption.
Sasa tumekombolewa ili iweje?
We are redeemed. So what to happen?
Mstari wa 14 unasema tumepata ukombozi ili iweje?
Verse 14. We have gotten our redemption. What to happen?
Tupe mstari wa 14.
Verse 14.
Ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Kristo Yesu.
So that the blessing of Abraham might come on Gentiles through Jesus Christ.
Sio kwa sababu wamejiunga na makanisa fulani, bali katika Kristo Yesu.
Not because they are part of a church, but in Jesus Christ.
Wajue wako ndani ya Kristo Yesu.
To know they are in Jesus Christ.
Wajue wako ndani ya Kristo Yesu, na wajue pia Kristo Yesu yuko ndani mwao.
They are in Jesus Christ. To know Jesus Christ, He is in
Hii ni kwa imani tu, kwa mauti ya Yesu Kristo aliyekufa na kufufuka na kupaa juu na kuketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba, na kwamba atarudi kwa ajili ya hukumu ya walio hai na waliokufa.
It's by faith, by the death of Jesus Christ, who died and rose and ascended to heaven, sitting at the right hand of the Father, that he come back again for the judgment of the dead and the one who are living.
Imani katika hiyo, imani katika huyo inakupa kuwa sehemu ya Yesu Kristo, na kwa sababu hiyo wewe unastahili kupokea baraka iliyokuwa ni ya Ibrahimu, lakini sasa inakuwa yako.
Faith in that, faith in him, you be part of Jesus Christ. And because of that, you want to receive the blessing, which was Abraham's. Now it becomes yours.
Na ili iwe yako, basi umestahilishwa kupokea ahadi ya Roho.
For it to be yours, you are being made worthy to receive the promise of the Holy Spirit.
Ahadi ya Roho.
The promise of the Spirit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. The King James imesema,
Tafsiri King James inasema,
anasema that you may receive
ili kwamba upokee
the promise of the Spirit.
ahadi ya Roho.
The promise of the Spirit
Ahadi ya Roho kupitia imani.
through faith. Unapokea hiyo ahadi, na hiyo ahadi inaitwa ni ahadi ya Roho,
You receive the promise. It's the promise of the Spirit.
ni Roho Mtakatifu.
It's the Holy Spirit.
Unaipokea kwa imani,
You receive through faith.
unaipokea kwa imani.
It is through faith.
Imani ipi? Imani katika Yesu Kristo ambaye ni Mungu aliyevaa wanadamu, halafu akafa, halafu akafufuka na yu hai milele.
Faith in Jesus Christ, who is God, wearing my and he died, and he rose again, and is alive forever.
Imani katika huyo inakupa wewe uhalali wa kupokea ahadi, ahadi ya Roho.
Faith in him, it gives you the ability to receive the promise, that promise of the Spirit, that promise of the Spirit.
Hiyo ahadi ya Roho haiji kamwe kwa walio katika laana.
Then come to the one who under the curse.
Ndiyo maana kupitia somo langu nimeendelea kusisitiza usiendelee kujihesabu kati ya waliolaaniwa, maana waliolaaniwa hawana uhalali wa kwenda karibu na Mungu, hawana uhalali wa kuwa katika uwepo wa Mungu.
That's through my message. I kept on insisting. Don't say you're under the curse. Because the cursed one, not going to go near to God. Not legality to be in his presence.
Basi kwa sababu hiyo hawatakuwa na uhalali wa Roho wa Mungu kukaa ndani mwao, maana wako kwenye laana.
Because of that, the legality of the Holy Spirit even to dwell in them. Because they are under a curse.
Lakini wale ambao laana imeondolewa juu yao kwa sababu ya kila alichofanya Yesu msalabani, wamehalalishwa kuwa watu wanaopokea Roho wa Mungu.
Those are the curse is taken away from them. Because of what done by Jesus upon the cross, it is legal for them to be people who receive the Spirit of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na tulivyoendelea na somo letu,
We're going to go in our message.
tulisema kwa sababu ya damu ya Yesu
We said, because of the blood of Jesus,
tumefanywa makuhani.
we are made priests.
Sisi ni makuhani, ni makuhani mbele za Mungu, tuliostahilishwa kupeleka dhabihu za Roho mbele za Mungu.
We are priests before God, who are made worthy to take a spiritual sacrifice before God.
Na nikakwambia neno kuhani kwa Kilatini ni padre, kwa Kiingereza ni priest.
I said the word priest in Latin, it means padre. In English, it's priest.
Kwa hiyo wewe acha na mambo ya dini huko, kwa mujibu wa maandiko wewe ni padre uliyestahilishwa kutoa dhabihu, kufanya kama vile unavyoona mapadre wanafanya.
You leave this religious thing. According to scripture, you are a padre who is made worthy to give the sacrifice. How the fathers they do.
Maana wewe nikikueleza mambo ya Agano la Kale huwezi ukaelewa, lakini wale wa dini ile wameigiza mambo yote ambayo kuhani alikuwa anafanya.
See, in the Old Testament, you can understand that a religion, they do what the priest used to do.
Kimojawapo alichokuwa anafanya ni kuwa na chetezo, halafu anafukiza.
One of them that was doing, it's having the fire. And then he keep on doing that.
Kwa hiyo mnawaona wana kitu fulani wanafukiza, na kunakuwa na kikengele kinalia ngeje ngeje.
They have something they're doing the smoke. And there's a bell too.
Ndivyo ilivyokuwa wakati wa Agano la Kale.
How it was in the Old Testament.
Unaona sasa, ule uvumba ule ulitolewa na kuhani, na baada ya hapo alitoa dhabihu ya wanyama kwa niaba ya waliokuja kuabudu.
That essence, it was given by a priest. After that, he got the sacrifice of animals on behalf of those coming to worship.
Ndio hiyo waliokuwa wanafanya.
It was being done.
Kunakuwa na ubarikio wa sakramenti.
There is a blessing. There is sacrament.
Sasa haya yote ni mambo ambayo wewe unayafanya kwa njia ya Roho.
All these you do through the Spirit.
Ndio maana humuhitaji mtu mwingine yeyote akuwakilishe mbele za Mungu, kwa sababu kwa njia ya Yesu Kristo wewe unafika kwenye uwepo wa Mungu.
You don't need anybody else representing you before God. Because through Jesus Christ, you go to the presence of God.
Humuhitaji mtakatifu yeyote, humuhitaji mtakatifu Maria, humuhitaji mtakatifu aliyekufa au mtakatifu aliye hai, nabii wala mtume, mchungaji wala mwinjilisti.
You don't need any saint. You don't need Saint Mary, the dead saint, or the one who's alive, a priest or a prophet, pastor, evangelist.
Wewe unajihitaji mwenyewe kuliamini neno la Mungu, na kwa sababu hiyo wewe ni kuhani unayetoa dhabihu zinazokubalika.
You need yourself. Believing the word of God, you become a priest. You give the sacrifice, accept God.
Maombi yako ndio uvumba, na ukiri wako wa kila alichofanya Yesu msalabani ndiyo dhabihu ya yule mwanakondoo au mwanambuzi aliyetolewa kila ilipofanyika ibada mbele za Mungu aliye hai.
Your prayer is the essence. What Jesus has done upon the cross is a sacrifice of the lamb of the God who was given, they did a sacrifice before the living God.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa sikia, kabla kuhani hajafanywa kuhani, kwanza baada ya kufanyika tambiko lililoleta utakaso wa taifa zima, ambalo hilo tambiko lilifanyika na kuhani mkuu, alikuja kuhani tena huyo huyo akachukua mbuzi au kondoo akamchinja, na alivyomchinja alichukua damu ya yule mnyama akampaka kwenye sikio.
Now listen. Before the priest, I thought I meant to be a priest, after doing that ritual, when cleansing the whole nation was done by a high priest. He came the same priest and he took a goat or a ram and slain him. When he slayed him, he took the blood of that animal, put it on the ear.
Sikiliza kwa makini.
Listen carefully.
Akampaka kwenye dole gumba la mkono wake wa kulia damu ya yule mnyama, halafu akampaka kwenye dole gumba la mguu wa kulia.
Applied on the thumb of the right hand, the blood of that animal. Then he applied the blood on the thumb of the toe of the right hand leg.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Vitu hivi vitatu vinawakilisha mambo makubwa ya maisha ya mwanadamu.
These three things represent three great things of man's life.
Sikio aweze kusikia sauti ya Mungu, maana kuhani alifanya kazi ya kupeleka mahitaji ya watu mbele za Mungu, lakini Mungu alisema naye
Ear for them to hear the voice of God. Because the priest, the needs of men before God. God spoke to him.
akawa yeye huyo kuhani ni mpatanishi kati ya wanadamu na Mungu.
That priest in the reconciler between man and God.
Kwa hiyo wanadamu wanasema mambo yao kwa Mungu kupitia huyo mtu, lakini Mungu anasema mambo yake kwa wanadamu kupitia huyo mtu pia.
Men they speak the same to God through that person. God speaks his things to man through that man also.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tuliona vizuri kwenye Waebrania 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Hebrews 5:1 and 2:3.
Tuliiona hiyo.
We saw that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na kukumbusha tu. Lakini baada ya kuwa wamewekewa hizo damu, yalichukuliwa mafuta, ambayo hayo hata wewe unayeanza imani unapaswa kuelewa ni alama, ni uwakilisho wa Roho Mtakatifu.
After putting that blood, they took oil. You're supposed to understand it's a sign, it's a representation of the Holy Spirit.
Yalichukuliwa mafuta wakapakwa huko huko kulikowekwa damu, ikiwa ina maana ya kwamba kulipo na damu
They were taking the oil to apply where they apply the blood, meaning that where is the blood,
mafuta yanakwenda.
the anointing goes.
Maana yake kuliko na damu kuna Roho Mtakatifu, kwa sababu Biblia inasema kwa Waebrania sura ya 9 na mstari wa 14, Yesu alijitoa kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Meaning where is the blood, there is the Holy Spirit. Because the Bible says, Hebrews 9, verse 14, Jesus gave himself through the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu ndiye aliyemwezesha Yesu kujitoa na damu yake ikamwagika.
The enabled Jesus to give up himself and his blood to shed.
Kwa hiyo damu ile popote inapofika inakwenda na Roho wa Mungu.
The bad blood, whatever it reaches, goes the whole the God.
Kama unaelewa damu ya Yesu imekutakasa, damu ya Yesu imekuosha dhambi zako, damu ya Yesu imekukomboa mbali na laana.
And the blood of Jesus has cleansed you. Blood of Jesus washed your sin. The blood of Jesus has redeemed from the curses.
Uelewe, baada ya damu kupita, Roho wa Mungu amekuja juu yako.
After the blood, the Spirit of God comes upon you.
You are under the Spirit of the living God.
Uko chini ya Roho wa Mungu aliye hai.
You are engulfed of the Holy Ghost.
Umezamishwa ndani na Roho Mtakatifu.
Uko ndani ya Roho wa Mungu.
You are in the Spirit of the God.
Na maandiko yanasema huyo Roho wa Mungu ni mafuta.
And the scripture says, He is the anointing.
Kwa mujibu wa waraka wa kwanza sura ya 2 mstari wa 20.
Verse 20.
Kwa mujibu wa waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 20 na mstari wa 27.
First of John, chapter 2, verse 20 and 27.
Huyo Roho anaitwa mafuta, na hayo mafuta kikaa ndani mwako yatakufundisha mambo yote, ni pamoja na kumtumikia Mungu, ili uweze kupokea kutoka kwenye uwepo wa Mungu vitu vya kuwasaidia wengine.
He's called an oil. He did in you. They'll teach you all. Together with serving God, you can receive from the presence of God things to help others.
Ukishaokoka, baada ya kuendelea kujifunza neno la Mungu, you graduate from being the recipient through other priests.
After you're saved, after learning the word of God, unahitimu kutoka kwa unayepokea kwa ajili ya watu wengine.
You become a priest and be able to procure blessing to other people.
Unafanyika kuhani na kupokea baraka kwa watu wengine.
Haitakiwi uendelee kuwa mtu wa kuombewa kila siku.
Supposed to be played every day.
Unapaswa ufike hatua wewe ni wa kuwaombea wengine.
Reach a point, you pray for others.
Sio wewe kila siku unatolewa mapepo.
Every day they took demon out of you.
Ufike hatua wewe unatoa mapepo.
Rebuke demon from others.
Sio kila siku unaombewa unaumwa.
Every day you pray yourself.
Wewe pia unyoshe mkono waombee wengine.
Stretch your hand and pray for others.
Wewe ni kuhani unayepokea baraka, na hizo baraka unawapa wengine.
You are a priest. Receive blessings. Those blessings you give others.
Maana Mungu amesema, ukimwacha baba ukamwacha mama kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, kama alivyoambiwa Ibrahimu.
God said, when you call your father and you leave your father for my sake and for my gospel, said Abraham.
Ibrahimu aliambiwa, nitakufanya baraka, nitakufanya baraka, hata uwe baraka, na mataifa watabarikiwa kupitia wewe.
Abraham was told, I'll make you be a blessing. I make you a blessing. Be a blessing. Nations will be blessed through you.
Hivyo ndivyo ambavyo Mungu amesema.
That is saying, he wants you, the priest of God, stand before him.
Anataka wewe ambaye ni kuhani wa Bwana uwe unasimama mbele zake, unawaombea Watanzania, unaombea familia yako, unaombea mji unaokaa, kwa maana wewe ni kuhani.
Pray for Tanzanians. Pray for your family. Pray for your nation. Because you're a priest, you procure a blessing.
Upokee baraka za Bwana, na hizo baraka unazozipokea katika uwepo wa Mungu uwe na uwezo wa kuzidistribute, kuwapa wengine.
Blessing you receive in the presence of God. You can distribute giving others.
Wagonjwa unaweka mikono wanapona, wenye mapepo unatamka kwa mamlaka, mapepo yanawaachia.
You lay your hands on sick, they're getting healed. Don't demons by their authority flee.
Wenye shida unawaambia Bwana anasema hivi, kwa maana wewe kuhani wa Bwana unayesikia kwa Mungu, lakini unayemwambia Mungu mahitaji ya watu, na Mungu anakupa baraka zao.
Having problems, the Lord says, because you are a priest of God. You have an ear to God. You tell God to the needs of people, and God gives you your blessings.
Punga mkono wako, sema amina, sema haleluya.
Say amen.
Kuhani hakupokea baraka za wengine tu, alipokea baraka zake pia.
I procure blessings for others on, but also his blessings.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ukristo
Christianity
wa wokovu
of salvation.
umekuwa under expectation,
Umekuwa chini ya matarajio.
below standard
Umekuwa chini ya kiwango
katika maisha ya wengi, kwa sababu tumefundishwa uongo.
in the lives of many. Because we are taught deceit.
Tumefundishwa kuwategemea
We are taught to depend other people.
watu wengine. Tumefundishwa kujua wengine ndio taenda kwa Mungu wapokee, sisi hatutaweza.
We are told to know others will go before God and to receive. For us, we can't.
Kwa sisi tunakuwa on the receiving end kila siku,
Tunakaa upande wa kupokea every day.
na kwa sababu hiyo tumekuwa wanyonge tofauti na ambavyo Mungu alitaka tuwe.
And because of that, we have become weak. Apart from how God wants us to be.
Sasa tutakapokuwa kwenye hii safari ya somo letu, naamini utaelewa.
As we be in the journey of this message, I believe you will understand.
Na nataka uondoe dini yoyote katika fikra zako.
I want to take away all religion in your mind.
Uwe tayari kufanya kitu ambacho watu wengi hawawezi.
Be ready. Do what others don't do, able to do.
Unlearn
Iache hiyo uliyoijua.
to unlearn what you know if it will be contrary to what I'll be telling you.
Acha ulichokuwa unakijua. Kama ni kinyume na nitakuwa nakifundisha hapa.
Kwa sababu mimi nitakuwa nakupa neno la Mungu lenyewe,
I'll be giving the word of God,
sio mambo yangu na msisimko wangu.
not my things or my excitement.
Sasa ili unufaike, you must unlearn
For you to profit, lazima uache
what you know.
ulichokuwa unakijua awali.
If it will be contrary to the word of God.
Kama kitakuwa ni kinyume na neno la Mungu.
Unajua kwa nini wengine hatukui?
You know why others don't grow?
Ni kwa sababu tunayoyajua huko nyuma tunayang'ang'ania.
It's because what we knew earlier, we hold on to them.
Sasa ili ujifunze, maana yake ukue, you must unlearn.
For you to learn, you meaning to grow. Lazima uache.
Lazima ujue, ushtuke.
You must awake.
Kumbe nilichokuwa naambiwa sio.
What I was told is not true.
Niliambiwa Yesu alisulubiwa Ijumaa, lakini nimesoma Biblia baada ya siku tatu akafufuka.
Say Jesus, he was crucified on Friday. But I read my Bible. It was after 3 days. He resurrected.
Sasa kama alizikwa Ijumaa na ndio siku aliyoteswa, itawezekanaje afufuke?
If he was buried on Friday, it was the day when he was afflicted. How can he rise?
Maana maandiko yako wazi, hayajatuachia tufanye guessing.
The scriptures open. Not for us to do guesswork.
Alifufuka Jumapili asubuhi.
It was Sunday morning.
Sasa kama ni Jumapili asubuhi, ina maana hakufa Ijumaa.
It was Sunday morning. It means he did not die on Friday.
Maana maandiko yamesema zaidi ya sehemu moja, baada ya siku tatu.
More than many times. After 3 days.
Niliwahi kumsikia mwalimu mmoja akitufundisha tuelewe kama vile kwamba waandishi wa Biblia na Mungu mwenyewe aliyewavuvia alikuwa na tatizo la uelewa, ili tuelewe ni Ijumaa, Jumamosi na Jumapili wakati hazijafika.
I once had one teacher teaching for us to understand, like God who revived him, he had something in his understanding. To understand it was Friday, or Saturday, and why it did not reach 3 days.
Ni baada ya siku tatu, na siku tatu ni siku za masaa 24.
It was after 3 days, days of 24 hours.
Kama
If Jonah
Yona alivyokuwa ndani ya tumbo la nyangumi kwa siku tatu, ndivyo mwana wa Adamu atakuwa katika tumbo la ardhi.
was in the belly of the whale for 3 days, that's how the son of Adam will be in the whale, stomach of the earth.
Kama Yona alivyokuwa kwenye tumbo la nyangumi.
How Jonah was in the stomach of the whale,
Yona alikuwa ndani ya tumbo la nyangumi
was in the stomach of a whale.
72 hours.
Masaa 72.
Ndivyo ambavyo Yesu atakuwa kwenye tumbo la ardhi 72 hours.
Jesus will be in the heart of the earth masaa 72 pia.
So I unlearned
Kwa hiyo mimi nikayaacha
kwamba alikufa Yesu Ijumaa.
that Jesus died on Friday.
Lakini kwa nini hatujabadilisha namna tunavyosema katika mambo haya?
What have we to change how we say it? It's in these things.
Kwa sababu hiyo haibadilishi sana wala haipunguzi wokovu, lakini nakupa kulielewa andiko lilivyo.
It does not change so much. It does not reduce our salvation. Gives to understand the scriptures.
Hapo unaanza kushtuka, kumbe dini ziliingiza mambo fulani ambayo hayamo kwenye maandiko.
Now you awake yourself. Religion brought some other things which are not in the scriptures.
Sasa unakuwa na another curiosity as to why did they do that?
Unakuwa na utamani mwingine. Kwa nini walifanya hivyo?
Kwa nini wameingiza kwenye dini tena ya Ukristo mambo ambayo hayapo kwenye maandiko?
Why they put this in the of Christianity? Things which are not in the scripture.
Basi wanatufundisha kitu ambacho sio Ukristo.
They are teaching something which is not Christianity.
You unlearn.
Sasa unayaacha hayo.
Umeelewa ninachosema? Nimekupa tu mfano.
I've given an example.
Sasa tutakavyoendelea hapa,
As we keep on going,
utakuwa unakutana na vitu ambavyo vinakuwa tofauti na ulivyowahi kujua.
you meet things that we have once learned.
Kama ambavyo tumekuwa tukiendelea kujifunza kuhusu damu ya Yesu.
You have been learning about the blood of Jesus.
Sasa kila ambacho umeona kiko tofauti, kumbe Biblia inasema vingine.
What you see is different. How the Bible is saying differently.
Unlearn it.
Unakiacha hicho.
Learn what the Bible is saying.
Jifunze ambacho Biblia inasema.
Hallelujah.
Hallelujah.
Turudi kwenye andiko letu.
Let's go back to our scripture.
Wagalatia 3 mstari wa 14.
Galatians 3 and verse 14.
Tumekombolewa kutoka kwenye laana ya Torati ili kwamba tuwe warithi,
We are redeemed from the curse of the law so that we can be the heirs.
ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie Wagogo, iwafikirie Wanyakyusa, iwafikirie Wasukuma, iwafikirie Wachaga, iwafikirie Wapare, iwafikirie Wasambaa, iwafikirie Wahehe, iwafikirie Warangi, iwafikirie wote, iwafikirie Waarabu, iwafikirie Wahindi, iwafikirie Wachina, iwafikirie Wamarekani, iwafikirie Waingereza, iwafikirie watu waliokuwa si sehemu ya hilo agano.
That the blessing of Abraham might come to the Wagogos, might come to the Nyakyusas, may come to the Sukumas, may come to the Chagas, may come to the Pares, may come to the Sambas, may come to the Hehes, may come to the Warangi, may come to all of them, even the Arabs, even the Indians, even the Chinese, even the Americans, even the English people, all who are not part of that covenant,
Baraka.
the blessing.
Na kwa sababu hiyo
And because of that,
wapate kupata, kupokea ahadi Roho.
they'll be able to receive, to procure, to receive the promise of the Spirit.
Ahadi ya Roho.
The promise of the Spirit.
Sasa nitasoma tafsiri nyingine ya Biblia
I read another translation of the Bible,
inaitwa Revised Standard Version.
Revised Standard Version,
Hii, oh no, it is English Standard Version, ESV. Katika mstari huo huo, Biblia yangu hii imeweka maneno yafuatayo.
English Standard Version. In the very same verse, Bible says the same word.
Mstari wa 14.
Verse 14.
So that in Christ Jesus
Ili kwamba ndani ya Kristo Yesu
the blessing of Abraham might come to the Gentiles.
baraka ya Ibrahim iweze kuja kwa mataifa.
Kwamba laana iliondolewa kwenye maisha yako.
Curse was removed from your life, ili kwamba
So that in Christ Jesus
ndani ya Kristo Yesu
the blessing of Abraham might come to the Gentiles, so that we might receive the promised Spirit,
baraka ya Ibrahim iweze kuja kwa mataifa, ili kwamba tuweze kupokea yule Roho aliyeahidiwa,
the promised Spirit
Roho aliyeahidiwa kupitia imani.
through faith. The Spirit was promised.
Roho aliahidiwa,
The Spirit of God, the Holy Spirit, was promised.
Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu aliahidiwa.
He is the promised Spirit.
Yeye ndiye Roho aliyeahidiwa,
He is the promised Spirit.
ndiye Roho aliyeahidiwa.
Our next session
Kipindi chetu kinachofuata
will be why he was promised.
kitakuwa je, ni kwa nini aliahidiwa?
But let's see the word of God, what it says about the promised Spirit.
Tuone neno la Mungu inavyosema kuhusu Roho aliyeahidiwa.
The King James says,
Tafsiri King James inasema
the Spirit, the Abueka King James, Ramasho Kansina Lamayanta, Rikatari Bakosanda Rebekama Ilabo, Urabababa Sukota. The King James, ahadi ya Roho.
The promise of the Spirit.
Sasa tafsiri hii inasema Roho aliyeahidiwa.
This is the promised Spirit.
Hebu tuone Kiingereza, King James, weka Kiingereza, King James.
I read.
Unatumia muda mrefu basi. Hallelujah.
Hallelujah.
Imeandikwa hivi,
It is written,
the promise of the Spirit. Kama ilivyowekwa hapo Kiswahili, hivyo hivyo. That the blessings of Abraham might come on the Gentiles.
kwa baraka ya Ibrahim iwafikirie mataifa
The blessings of Abraham might come on the Gentiles through Jesus Christ, that we might receive the promise of the Spirit.
juu ya mataifa kupitia Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho.
The promise of the Spirit.
Ahadi ya Roho.
Sasa ni rahisi kutafsiri vinginevyo.
It's easy to translate otherwise.
Ukiliona tu hilo neno the promise of the Spirit,
Ahadi ya Roho.
unaweza ukaelewa vingine.
You can understand.
Sasa nilipokuja hapa English Standard Version, anasema the promised Spirit.
In this translation, inasema Roho aliyeahidiwa.
Maana ahadi ya Roho unaweza ukadhani ni Roho aliahidi kitu.
The promise of the Spirit. Maybe there's the Spirit promised something.
Kwa hiyo ukawa unawaza juu ya kitu kingine.
You can think about something else.
Lakini anavyosema the promise of the Spirit, tunapoangalia lugha za kwanza ilikuwa ni ahadi ya Roho Mtakatifu.
It's ahadi ya Roho. When look the first language, it was a promise of the Holy Spirit.
Yaani huyo Roho ndiye aliyeahidiwa.
That Holy Spirit was being promised.
Sio kwamba Roho kuna kitu aliahidi.
Not the Spirit promising something, no.
Huyo Roho aliahidiwa kwa hao mataifa.
He was to those Gentiles.
Baada ya kupokea baraka ya Ibrahimu, watapokea Roho.
After receiving the blessing of Abraham, they received the Spirit.
Ni ahadi iliahidiwa.
It is the promise being promised.
Ni kama wewe ungesema uliniahidi shati, kwa hiyo ni ahadi ya shati, sio ahadi ya mchungaji Manueli.
Like maybe you have said, you promised me a shirt. It's a promise of a shirt, not of Pastor Emmanuel.
Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa hapo, ni ahadi ya Roho.
That's how it was there. The promise of the Spirit.
Sasa anatuelekeza Keza huyu mwingine tupate kuelewa kumbe ni Roho aliyeahidiwa.
This one is also telling us to understand it was the Spirit who was promised.
Hawa mataifa wameondolewa laana
If the Gentiles, the curse is removed
ili waweze kupokea kwa uhalali kabisa, kwa roho zao, ahadi ya Roho, yani Roho aliyeahidiwa waweze kumpokea.
so as they can receive with full legality, with all the luxury, the promise of the Spirit. The Spirit was promised for them to receive him.
Kwani Biblia inasema nini juu ya hiyo ahadi?
What does the Bible say about that promise?
Hebu naomba tusome kitabu cha Isaya sura ya 32 na mstari wa 15.
Let us read the book of Isaiah, chapter 32 and verse 15.
Ahadi ya Roho. Isaya 32 mstari wa 15, soma.
Biblia inasema, hata Roho atakapomwagwa juu yetu kutoka juu, hata jangwa litakapokuwa shamba lizaalo sana, nalo shamba lizaalo sana litakapohesabiwa kuwa msitu.
Mungu alishaahidi Roho wake kumwagwa juu ya wanadamu,
God had promised to pour his Spirit upon men.
na wanadamu hao wanatajwa kuwa kama jangwa.
They are said to be like a desert.
Na jangwa, unaelewa, ni ishara au alama ya laana.
It's a sign of a curse.
Ni mahali ambapo hakuna uzao, ni mahali ambapo hakuna mimea, ni mahali ambapo hutaona matunda, ni mahali pa ukame, ni mahali pa utasa.
Place where there's no produce, where there are no plants, where you can't see fruit. It's a dry place. It's a barren place.
Mwanadamu chini ya laana hawezi kuzalisha chochote cha maana, maana yuko katika laana.
Man under curse, he can't produce anything because he's under a curse.
Ndio maana anaweza hata asiwe na uzao wa watoto.
He can even have be barren children,
Sio hivyo tu, anaweza asiwe na uzao wa mali, anaweza asiwe na baraka yoyote ya rohoni, maana yeye ni jangwa.
even to wealth, not having any blessing in the spirit, because he is a wilderness.
Lakini Roho wa Mungu atakapokuja atabadilisha jangwa liwe shamba lizaalo.
When the Spirit of God comes, he will change a wilderness to be an exceeding fruitful field.
Atabadilisha mtu aliyekuwa ni tatizo awe mtu wa kutegemewa, maana anafanywa kuwa shamba lizaalo sana.
A person who was a problem to be a dependent person. He is made to be a fruit field, a load of blessing.
Mzigo anakuwa baraka. Mtu aliyekuwa teso kwa jamii anakuwa tegemeo.
Person who was a problem to a community, he becomes a dependent person.
Sema amen. Huyo ndiye Roho aliyekuwa ameahidiwa.
That's the Spirit who is promised.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Angalia
Look again.
sura hiyo, Isaya hiyo hiyo 44
Isaiah 44 and verse 3.
mstari wa 3. Biblia inasemaje? Ni Roho aliahidiwa.
Kwa maana nitamimina maji juu yake yeye aliye na kiu,
Maji ni mfano wa Roho Mtakatifu.
na vijito vya maji juu ya mahali pakavu.
Unaona?
Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako na baraka yangu juu ya utakao wazaa.
Unaona?
You see?
Ni ahadi ya Roho inaendelea kuzungumzwa.
It's the promise of the Spirit. Keep on being spoken about.
Isaya 59:19.
Isaiah 59:19.
Isaya 19, 59, 19
Biblia inasema,
mpaka 21.
basi wataliogopa jina la Bwana toka magharibi na utukufu wake toka mawio ya jua. Maana yeye atakuja kama mkondo wa mto ufurikao, uendeshwao kwa pumzi ya Bwana.
Atakuja kama mto, sio maji machache, kama mto ufurikao.
You come like a flood, not little water, like how a flood comes.
Kuna mto na vijito, kuna mto na mto, lakini hapa nasema ni mto ufurikao,
There is a flood in the fountain. There's a fountain in the river. It is a flooding river.
ni mto wenye nguvu.
It has power in it.
Atakuja na mkombozi atakuja Sayuni kwao waachao maasi yao katika Yakobo, asema Bwana.
He will come. The Redeemer comes to the who is the transgression of Jacob, saith the Lord.
Huyo ndiye Roho aliyeahidiwa.
Is a promised Spirit.
Mstari wa 21.
21.
Tena katika habari zangu, hili ndio agano nitakaloagana nao, asema Bwana, roho yangu iliyo juu yako na maneno yangu niliyoyatia kinywani mwako hayataondoka kinywani mwako, kinywani mwa wana wako, Wala kinywani mwa wajukuu wako, asema Bwana, tangu leo na hata milele.
The Lord, and forever.
Ni ahadi ya Roho.
It's the promise of the Spirit.
Tunaiona ilisemwa katika Agano la Kale.
We see it spoken in the Old Testament.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwenye Ezekiel pia Biblia inasema katika sura ya 36
Ezekiel 36,
mstari wa 26 hadi wa 27.
verse 26. Biblia inasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. 27. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
Unaona?
You see,
Walikuwa ni taifa lenye uasi, wanaomuudhi Mungu kila mara, lakini Bwana akaahidi.
it was a nation with rebellion, rebelling against God all the time. The Lord promised.
Ninaelewa tatizo, bado mko under the influence of the spirit of the powers of the air.
I understand the problem. Mko chini ya ushawishi wa roho ya anga.
Roho ya kuasi inatenda kazi ndani yenu, roho yule atawalaye anga mnaloishi.
The spirit of rebellion is working in you. The one who is on the air.
Lakini nawaahidi nitakuwa na agano jipya.
But I promise I'll have a new covenant.
Ndani ya agano lile nitaweka roho yangu ndani mwenu, nanyi mtaweza kuzishika amri zangu.
In that covenant, I'll put my spirit inside you. You hold on to my commandments.
Hamtazishika tu amri zangu, mtakuwa kama mimi.
Not only holding on to them, you will be like that.
Mtakuwa kama mimi.
You'll be like me.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ni ahadi ya Roho.
It's the promise of the Spirit.
Sura ya 37 mstari wa 14.
37:14. Biblia inasema, nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yangu, nanyi mtajua kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana.
Ezekieli aliona maono.
Ezekiel saw a vision.
Katika hayo maono aliona mifupa mikavu.
He saw dry bones.
Na ukisoma vizuri unaelewa that was imagery of the state of Israel.
When you read that, you see, ilikuwa ni picha ya hali ya Israel.
Walivyokuwa wakati huo mbele za Mungu.
How they were before God.
Aliwaona kama watu wasio na matumaini, ni kama mifupa iliyokauka.
He saw them people having no hope. Like dry bones.
Walikuwa wameshakufa, wakaoza, wakakauka.
They were already dead and they were rotten and they dried up.
Hakuna tumaini la uzima.
No hope of life.
Hata mifupa yenyewe, mwingine uko hapa, mwingine uko Nkuhungu, mwingine mguu uko Mbeya, mwingine mguu uko Moshi.
Even the bones. Others was here. Another one was in Nkuhungu. Another leg was in Mbeya. Another was in Moshi.
Kwa hiyo tumaini la huyu mtu hata tu kuwa skeleton halipo, hata tu akasimama akaonekana kwamba alikuwa mwanadamu halipo.
The hope of this person, even to be a commissioner, is not there. To stand and think was a human before.
Ndicho kilichotufanya dhambi, ndicho shetani alichotufanya kwenye maisha yetu, tukawa a hopeless people, a hopeless nation, a hopeless family.
That's what sin is did in our lives. Tukawa tusiokuwa na tumaini. Taifa lilikuwa na tumaini. Familia isiyokuwa na tumaini.
Oh, baba na mambo yake, mama na mambo yake, watoto nao wana mambo yake.
The father has his own thing. Mother their own thing. Kids having their own thing.
Baba anaamua kuwa mchawi, anakula wanaye.
The father becoming a witch. Eating his children.
Mama anakuwa nani, anaua mme wake.
Mother becoming something. Eating the husband.
Tulikuwa tumeharibika.
We were destroyed.
Lakini tunaona kwenye maono ya Ezekieli, akaona, akaambiwa vuvia, na upepo ukaja ukasababisha mifupa ikarudiana, baadaye nyama zikaja, baadaye wakawa hai, wakawa jeshi kubwa.
We see the vision of Israel in Ezekiel. He was saying, I will revive. And the wind blew, caused the bones to come together. And then flesh came. Then they became alive. They become an army.
Ndipo akasema sio habari ya hiyo mifupa, sio habari ya ulioyaona, nilikuwa nazungumza juu ya taifa langu.
Not about the bones. Not about what you saw. Talking about my nation.
Nitalipa roho wangu, nao watasimama kuwa jeshi kubwa kwa ajili yangu mimi.
I'll give them my spirit. And I will stand to be a great army for my sake.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Na unaelewa kila kinachosemwa kuhusu Israel inazungumzwa kanisa.
Hallelujah. What is spoken about Israel, it is spoken about the church.
Kwa maana hiyo, wewe unapaswa kusimama kama jeshi, Kama jeshi.
For that reason, you're supposed to stand firm like an army, Like an exceeding army.
Ni azima Kiswahili cha Kenya. Kama ni mwanajeshi, huwezi kusimama nyolonyolo,
If you are an you can't stand weakly.
mnyonge mnyonge, mdhaifu mdhaifu.
Stand weakly and weakly like that.
Lazima usiwe nyolonyolo, uwe na nguvu, kwa maana ni mwanajeshi, full of power, full of vigor, full of resilience,
Don't be weak. You should have power because you are a soul. Uliyejaa nguvu, uliyejaa nguvu, umejaa nguvu ya kuteka vitu.
able to resist the enemy,
Unaweza kupingana na adui
kwa sababu wewe umefufuka kutoka kwa wafu, una nguvu mpya.
because you have rose from the dead. You have new power.
Sema, mimi ni nguvu mpya, nina nguvu mpya, ni sehemu ya jeshi la Bwana.
I have the new power. I'm the part of the army of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sio yule anayekimbia anatetemeka, nimesikia ndugu yangu amekuwa Freemason.
Not the one who flees. You just tremble. My brother is a Freemason.
Sasa inakuhusu nini wewe?
How does it concern me?
Awe tu Freemason, ila ajaribu tu kunifuata aone kwamba ndio hiyo siku tutamzika.
Let him be a Freemason. Let him try me to follow me. That's you're going to bury me.
Si ni ndugu yangu tutamzika, lakini kilichomua nakijua, alijaribu kuniua mimi, akapigwa na malaika wa Bwana.
You're going to bury me. What killed him, he knows himself. He tried to kill me. And he was stricken by the angel of God.
Sema amen. Lakini wewe ndio unayeogopa.
You are the one who is fearful.
Amekuwa Freemason, ni mwenye nguvu nani?
He has become Freemason. Who is powerful then?
Unapojiona huna nguvu ndivyo unavyokuwa.
When you see yourself, that is how you become.
Tuliwaona wao ni majitu na sisi tulikuwa panzi.
We saw them like giants. We were like grasshoppers.
Ndivyo walivyotuona.
That's how they saw us.
Uonavyo ndivyo utakavyokuwa.
How you see it, how you're going to become.
Lakini wewe unatisha, sio kwa wachawi tu, wewe unatisha kwa shetani mwenyewe.
But you're terrifying. Not only to witches, you're terrifying. Even to Satan himself.
Lakini mtu umeokoka miaka 2, miaka 20, bado una wasiwasi.
You are saved 2 years, 20 years. You're still worried.
Unataka uende kwa nabii akupe chumvi, alafu chumvi ndio itakulinda.
You want to go to a prophet to give you salt. What will salt do?
Wagalatia, nani aliyewaloga?
Galatians, who bewitched you?
Nani aliyewaloga?
Who has bewitched you?
Unaye Yesu mwenyewe.
You have Jesus himself.
Unakwenda upewe fruto aliyeiombea nabii wa huko Arusha kupitia redio.
You go to be given fruit prayed by a prophet in Arusha through the radio.
Hiyo fruto uje umwagilie kwenye nyumba yako, iwe ulinzi.
The fruit you come with it. You sprinkle it in your house to be protection.
Ni nani aliyewaloga Wagalatia wakati unayo damu yenyewe inatiririka kutoka mbinguni, tena ni mto,
Who has bewitched? You have the blood itself flowing from heaven. It is a river.
the living blood of Jesus Christ flowing towards you as you confess, as you continue to profess what you believe on Jesus Christ.
Damu inayoishi ya Yesu Kristo inatiririka kuja kwako unavyokiri, unapoendelea kuungama unachokiamini kwa Yesu Kristo.
The blood of Jesus flows towards you.
Damu ya Yesu inatiririka kuja kwako.
Huhitaji ubadilishe maji, huhitaji ufanye chochote.
Don't need to change water. Do anything.
Wewe ukiri tu, utaweka damu yako ya yule kondoo mliyemchinja kwenye miimo ya milango.
Just profess. You put your blood of that lamb that you have slain on the pillar of the doors.
Utakiri kwa kinywa chako.
You profess by your mouth.
Haleluya!
Hallelujah.
Utashiriki tu meza ya Bwana.
You partake the Lord's table.
Wewe hautaguswa na adui, maana unaamini juu ya ile damu iliyokukomboa.
You'll be touched by the enemy. You believe in the blood that redeemed you.
Watakufuata, lakini watakuwa kama Wamisri.
They will follow you. They'll be like the Egyptians.
Walikuwa wanawaona Waisraeli, lakini hawakuwafikia usiku mzima.
He saw the Israelites. Did not reach them. The whole night came close.
Walivyowakaribia, Mungu mwenyewe akasema, mnazidi, mnazidi.
God said,
Akaja akanyofoa matairi, akawafadhaisha, akawatisha.
he came and he took all the strength and he terrified them. And he terrified them.
Walitishwa wa Misri kwa ajili ya Waisraeli.
They were terrified for the Israelites.
Halafu wewe unalialia nini?
Then you hear crying.
Mwambie mwenzako acha kulialia.
Tell your neighbor, stop crying.
Amini Bwana yuko na wewe na uweza wake uko pamoja na wewe.
The Lord is with you, and his power is together with you.
Unalindwa na nguvu za Mungu hata Yesu atakaporudi, mpaka kupambazuke mwanangu.
By his power protects you. Even Jesus returns back until dawn.
Wakati huu ni wakati wa usiku.
It's the time of the night.
Unalindwa na nguvu za Bwana, unalindwa na nguvu za Bwana.
Protected by the power of God. By the power of God.
Nguvu zenyewe ni nani?
It is the power.
Ni Roho wa Mungu.
It's the Holy Spirit.
Nguvu za Mungu ni nini?
It is the power of God.
Ni malaika watakatifu.
The holy angels.
Nguvu za Mungu ni nini? Ni moto ulao.
The consuming fire.
Unatembea katikati ya biwi la moto, linalipuka moto.
Walking up on the consuming fire. It yet explodes fire.
Lip, lip, lip.
Kila uendako hakuna wa kukugusa.
Wherever you go, no one to touch you.
Amini.
Believe.
Hallelujah. Punga mkono. But when you reduce him
Unapompunguza tu
to things that can represent him
hadi kwenye vitu vya kumwakilisha katika namna isiyo ya kibibilia,
in an unbiblical way, you deny of his power. You deny yourself of his power.
unaikataa nguvu yake, unajikatalia usipate nguvu yake, na hiyo nguvu haitafanya kazi kwako.
And that power will never work on your behalf. Wewe amini tu.
Just believe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hiyo ndiyo ahadi ya Roho.
That's the promise of the Spirit.
Tuangalie tena Ezekieli 39 mstari wa 29.
Ezekiel 39 and verse 29.
Ahadi ya Roho.
The promise of the Spirit.
Roho aliyeahidiwa juu yako.
The Spirit was promised upon you.
Wala sitawaficha uso wangu tena.
Neither will I hide my face,
Oh, napenda sana hii. Kwa maana nimemwaga roho yangu juu ya nyumba ya Israeli, asema Bwana Mungu.
poured my spirit upon the house of Israel, saith the Lord God.
Sitawaficha.
I won't hide.
Dini katudanganya eti basi kama ambavyo wewe mkiwa nyumbani mnaomba vitu vyenu kwa baba kupitia mama, kwa hiyo tutakuwa tunaomba kupitia Mariamu.
They denied us that when you're in the house, you're praying this to your father through mother. We pray through Mary.
Basi tunasema Hail Mary, the mother of God.
You say, Mtakatifu Mary, mama wa Yesu.
Who told you kwamba God had a mother?
Nani amekwambia kwamba Mungu anaye mama?
He has no beginning.
Yeye hana mwanzo wala hana mwisho.
He has no end. He is God the Almighty.
Yeye ni Mungu mwenye nguvu zote.
Mary was the mother of the man Jesus Christ.
Maria alikuwa mama wa Yesu mwanadamu, hakuwa mama yake Mungu.
She was not the mother of God. Mary also needs the Savior.
Maria pia anamhitaji Mwokozi.
She must believe in Jesus to be saved.
Lazima amwamini Yesu ili aweze kuokolewa.
Yes.
Ndio.
Kwani nafikiri neno linavyosema kwamba sikuwajua ninyi?
And I was like, I did not know you.
Yaani nataka nikwambie hivi kwa sababu najua Mariamu aliamini.
I want to tell you. I know Mary believed.
Lakini kama asingeliamini, hata kama alimzaa Yesu, angelishangaa anaambiwa sikujui.
If she had not believed, even if she bore Jesus, she said, I don't know you.
Ni mtumishi tu wa Mungu.
It's just the servant sword of God.
Hata mimi hapa ninayehubiri watu wakaokoka, nikahubiri watu wakapona, naweza nikakataliwa baadaye kama sitadumu na maungamo hayo.
Even myself here, I'm preaching to be born again, people to get healed. I can be rejected at the end if I won't dwell in my profession.
Ni kwa damu ya Yesu nimetakasika, nimehesabiwa haki.
By the blood of Jesus, I'm clean. I am justified.
Nikaanza kudhani mifungo yangu, utakatifu wangu unatosha mbele za Mungu.
And I start thinking, oh, my fasting, oh, my holiness, it's enough before God.
Nitakataliwa, nitaambiwa siwajui.
I'll be rejected. Hey, I do not know you.
Hilo jambo wana wa Mungu mnadhani ni mchezo.
You think it is a joke.
Na ndio maana mnasema njia za kwenda mbinguni ni nyingi, na watu wana dini zao nzuri.
There's the ways, there are many. People have good religion.
Yaani nakwambia wana dini nzuri na wengine wana tabia njema, lakini nasema jambo hili kwa moyo mzito, watakataliwa wengi.
They have good religion. And they have good attitude. I'm telling this with a very heavy heart. Many will be rejected.
Wengine ni wana wa falme, wengine ni wakuu wa dini, wengine wamepewa majina makubwa, lakini watakataliwa kama hawamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Others, they are princes. Others, they are great people of religion. Even high titles, they'll be rejected if they don't believe in Jesus, Lord and Savior of their lives.
Kwa maana hakuna njia imfikiayo mwanadamu kwa Mungu, hakuna namna nyingine ya kuokolewa isipokuwa kupitia jina la Yesu Kristo.
There is no any other way which is a man to God. No any other way to be saved. Only through the name of Jesus Christ.
Haleluya!
Hallelujah.
Acha kujidanganya.
Stop deceiving yourself.
Hata kama dini zingine tukisema ukweli huu wanakuwa wakali, wanatishia kufanya mambo ya ajabu, lakini Biblia inasema hakuna atakayemwona Mungu isipokuwa kwa njia ya Yesu Kristo.
Even if it's unreligious, this truth, they become very offended. They try to do bad, bad things. The Bible says no one sees God through the way of Jesus Christ.
Uwe unakubali uwe hukubali, unavyosema sio Mungu, hujakosea, maana alifanyika mwanadamu ili kwa njia hiyo aweze kuokoa wanadamu.
Accept or deny. He says it's not God. You are not faulty. Because he made man through that to save man.
Lakini yeye ni neno atokaye juu, hana mwanzo wala mwisho, na ndiyo maana alifufuka, alikufa akafufuka.
But he's the word of God. No beginning, no end. He raised. He died and raised.
Wako wanaotaka wakuaminishe hakufa, wana malengo yao.
But he wants to make you believe he did not die.
They had their own limitation.
maana nyuma yao ni roho ya mpinga Kristo.
Behind an antichrist spirit.
Nyuma yao ni roho ya mpinga Kristo.
It's an antichrist spirit.
Wamejenga dini yenye nguvu duniani, lakini nyuma yao ni roho ya mpinga Kristo.
Building a powerful religion. But behind it's an antichrist spirit.
Yeye amkatae mwana awe na uhakika amemkataa na Baba, amepotea.
He that believes in the Son, be sure. Rejecting the Father. You have lost.
Wana wa Mungu, msibaki kwenye dini.
Don't remain in religion.
Dini haina maana.
It has no meaning.
Mwamini Yesu wa Nazareti, yeye ndiye njia na kweli na uzima.
Believe in Jesus of Nazareth. He is the way and the truth and the life.
Yeye ndiye aletaye uzima.
Brings life.
Haleluya! Wengine wanamwamini Mungu asiyesema nao, wengine wanamwamini Mungu asiyemjua, lakini ukimwamini Yesu unamjua huyo Mungu, anakuwa anasema na wewe, unaishi naye.
Do not speak to them. You don't even know him. If you believe in Jesus, you know that God speaks to you. You live with him.
Oh, haleluya! Hiyo ndio baraka ya Ibrahimu, maana Ibrahimu alikuwa anaongea na Mungu.
That is the blessing of Abraham. When we were speaking to God, it's the blessing of God.
Hiyo ndio baraka ya Mungu, baraka ya Ibrahimu.
The blessing of Abraham.
Mungu alikuwa anapigana vita vyake.
God fought his battle.
Oh, watu wote waaminio katika Yesu Kristo watapokea baraka ya Ibrahimu.
Oh man, believing in Jesus Christ, they'll be the blessing of Abraham.
Watakuwa wanaweza kuongea na Mungu, watakuwa marafiki wa Mungu.
They'll be able to speak to God. They'll be the friends of God.
Nguvu yake itadhihirika katika maisha yao.
His relative will be seen in their lives.
Na huo ndio wokovu.
That's salvation.
Wokovu sio Tanzania Assemblies, wokovu sio Calvary Assemblies, wokovu sio Pentecost, wokovu sio Lutheran, wala sio RC.
Not THE. It's not CHE. It's not Pentecost. It's not Lutheran. ORC.
Wokovu ni kumwamini Yesu.
Salvation is believing in Jesus.
Yeye ukampokea, utapewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu.
To receive him. Be given the power to become the Son of God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Punga mkono wako. Punga mkono wako. Na watu hao watakaomwamini Yesu, ameahidiwa Roho
And these people who believe in Jesus, a Holy Spirit is promised
atakayekuja kwenye maisha yao.
who will come in their lives.
Ukisoma hilo andiko tulilosoma la Ezekieli, wale watu waliona yale maji yakifanyaje?
When you read in Ezekiel, those people, they saw that water. What was it doing?
Yakifanya maeneo yaliyokuwa hayana uhai kuwa na uhai, kufanya mabwawa yaliyokuwa hayana samaki yawe na samaki.
Making the dead field to be alive. To make the streams who they had no fish to have fish.
Kila mahali ule mto ulipofika ulibadilisha kabisa maisha ya watu wale.
Wherever the river flew, it changed the history of the place.
Huyo ndiye Roho Mungu.
That's the Spirit of God.
Wamezoea kujua familia yako ni ya watoto wa ajabu ajabu, lakini Roho akija familia ile inabadilika.
They used to know my family. It's of weird children. But when the Spirit comes, everything changes.
Ona kwambia inabadilika.
I'm telling you, it will change.
Mume wako amezoea kusema mwanamke gani, lakini ukishaokoka na ukapokea neno la Mungu, usipokee wokovu kama dini nyingine.
You have to say, what kind of a woman are you? Once you're saved and receive the word of God, not like other religions.
Umebadilisha dini, umpokee Yesu mwenyewe na Roho wa neema akae katika maisha yako, uone utakavyokuwa.
You have changed the religion. Receive Jesus himself. The Spirit of grace coming on you. See how you become.
Walikuwa wanakusema asiye na uzao, utaona tumbo lako litapewa uzao.
They spoke, you had no children. You'll be fruitful.
Oh, sijui ukoje, hata mwonekano wako unabadilika, unaanza kubadilika, unakuwa na mvuto, unakuwa mwingine.
Oh, the way you are. Even your appearance changes. You become to change. You'll be attractive. You'll be another person.
Hivyo unajua ukiwa na Roho wa Mungu hata harufu yako inabadilika.
You have the Spirit of God. Even your scent changes.
Unajua waliokuwa na mapepo, watu wote waliowahi kufanya huduma za watu wenye mapepo, kuwasaidia watoke kwenye mapepo, kuwafungua, wanaelewa huwa wana harufu fulani sababu ya pepo.
To relieve them. They have a kind of a scent called the demon.
Akiwa na roho ya mauti unasikia harufu ya maiti.
When you have a spirit of death, you smell the dead.
Akiwa na pepo fulani unasikia harufu fulani.
A kind of a spirit, you hear the odor.
Watu wana maharufu kwa sababu ya mapepo, lakini ukishajaa roho, kwa sababu umeoshwa kwa damu, unanukia.
People have different odors called the demons. But if you feel with the Spirit of God, because you are washed by the blood, you smell good.
Hata kama huna perfume, unanukia.
Even if you have no perfume, you just smell good.
Halafu unajua unakuwa tu na kafeni kana kukupuliza wewe na yeyote anayekuwa karibu na wewe.
You know, you just have a funny scent with whoever who is next to you.
Anakuwa anafurahia kukaa na wewe, anafurahia kuongea na wewe kwa sababu umebadilishwa.
They enjoy being in your presence. They enjoy speaking to you because you change.
Mume wako kama atakiri, atajua umebadilika, kwa sababu kuna kitu kimefanya tofauti.
If your husband confesses, you will know you have changed. Because there is something, it is done different.
Huyo ni Roho wa neema.
That's the spirit of grace.
Ulikuwa ukisimama dukani hakuna wateja, hicho kitu kikija juu yako, wateja wanakuja wenyewe, wanafurahi.
Maybe you could stand the shop. There are no customers. Something new come upon you. They will just come themselves.
Wengine hata kununua hawanunui, lakini wanapenda tu kukaa hapo dukani waangalie angalie vitu.
They don't even buy. They just have to stay there at the shop. To just look upon new things.
Hao ndio watakao kuwa washauri wa watu.
They will be the counselors for other people.
Ukitaka vitu fulani nenda kwenye duka fulani.
Just go to her shop.
Tumeona kwanza muuzaji mwenyewe, yani yuko poa, yani yule yuko peace, yani nenda pale, watu utashangaa wateja.
You know you sell. She's good. She's peace. Just go there. You have customers.
Unasimama toka asubuhi mpaka jioni, unauza mpaka unachoka kusimama kuuza, kwa sababu ya Roho wa Bwana.
You stand from morning to evening. You just sell until you're tired of standing. Because of the Spirit of God.
Maana yeye akija anafanya shamba lisilozaa liwe shamba lizaalo.
Once he comes, he makes the wilderness to be a fruitful field.
Sema amina. Number 1, amini wewe ulivyookoka, laana imeondolewa.
Cha kwanza, believe when you're saved, curse was removed.
Na kama laana imeondolewa, basi umestahili kuwa na baraka ya Ibrahimu.
If the curse was removed, you are justified to have the blessing of Abraham.
Ibrahimu alibarikiwa vipi?
How was he blessed, Abraham?
Akawa na mali zote, akawa na vitu vyote, akawa na wajeshi, akawa na watumwa, akawa na ng'ombe, akawa na ngamia, akawa na mbuzi, akawa na kondoo, zaidi akawa na fedha na dhahabu.
He had wealth. He had all the things. He had the armies. He had servants. He had cattle. He had camels. He had goats. He had even ground. He even had money. And he had silver and gold.
Sio mchezo.
It was not an easy thing.
Hiyo ndio baraka ya Ibrahimu.
That was the blessing of Abraham.
Kwa nini tunaokoka
Why are we being saved?
lakini tunaonekana kuwa ndio watu wa shida?
But we look like we are not having troubles and problems.
Kama una ndugu yako hajaokoka,
If your relative is not born again,
ukimtembelea anajua unaenda kumwomba pesa.
once you visit them, they know you're there to ask for money.
Eti huo ndio wokovu.
That is salvation.
Ukienda kushuhudia, kwa sababu kwanza umevaa nguo zilizopauka,
When you go to testify, you are wearing fainting clothes.
zimepauka,
Your clothes are weary.
unaona, unaenda kushuhudia.
Yes, you go. To go and testify there.
Na wengine nakwambia,
And others,
wanajua, anakuangalia kutoka juu, anakuangalia mpaka chini, anaanzia kutoka chini, anaangalia mpaka juu.
they look at you from head to toe. From down, they head up.
Akishamaliza mara mbili, anasema toka,
After they finish two times, I say, go away.
toka.
Just go away.
Ukichelewa tu kidogo, security.
If you they call security.
Lakini kama ukienda na kiatu
But if you go with a shoe,
kinang'aa mpaka anaweza kujiona,
it is shining until you can see themselves.
halafu gauni lako akilitathmini linakaribia mshahara wake.
Your dress, when he just looks upon it, it's almost his salary.
Akiangalia saa uliovaa akaunganisha, anasema huyu ni mtu mzito.
Look upon the watch you're putting on. When they connect all together, inside this is a heavy person.
Atakusikiliza.
They will listen.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Usipende wokovu wa kutia huruma.
Don't love this pity kind of salvation.
Hapana. Hata hayo mafundisho tumefundishwa ya mafanikio, bado mengine tumefundishwa tofauti na ilivyotakiwa kuwa, na ndio maana hatupokei.
These teachings of prosperity. Others were taught different from that. That's why you're not receiving.
Sasa wewe njoo kwenye hili somo.
Come to this message.
Siwaelewi kwa nini Jumanne tena tulisema ni maombi, halafu hamkuja.
We say it was prayers. You did not come.
Tulisema Alhamisi tutakuwa na maombi, lakini pia tutapata mafundisho, hamkuja.
You see, Thursday you have prayers. You did not show up.
Sijui kama hamuelewi uzito.
You understand the weight of this thing?
Sasa wiki hii nzima tena tutakuwa na maombi, lakini hayo maombi utaomba mwenyewe.
So we could have prayers again. You pray yourself.
Na nini tunaombea ipo kwenye mtandao, na wale ambao hawana mtandao basi utaona kuna wengine tayari wanazo hard copies.
What are you praying for? It's in the media. If you have no internet, others they have the hard copy of prayers.
Nenda kafanya copy halafu zitumie.
The prayer point. And then you use them.
Tuendelee kuomba.
You keep on praying.
Lakini hili somo na kueleza ukweli, utakapoelewa, yani utasimama tu hivi, wateja watakuja wenyewe.
This message, I'm telling the truth. Once you understand, you just stand. Customers, they will come themselves.
Yani nakwambia hutahitaji chumvi unyunyize, hutahitaji maji unyunyize.
You don't need salt to sprinkle or water to sprinkle.
Wateja dukani kwako watakuja wenyewe,
Customers in your shop, they will come themselves.
kwa sababu Roho wa Mungu ni roho anayeondoa utasa, anaondoa janga.
Because the Spirit of God, He takes away barrenness.
He takes away the wilderness.
Anaondoa utupu.
He removes emptiness.
Kwenye utupu yeye analeta wingi, analeta utele.
In the emptiness, he brings abundance. He brings abundance.
Penye giza analeta nuru.
In darkness, he brings light.
Huyo Roho wa neema ambaye ni Roho wa ahadi, ameahidiwa kuja juu yako.
That's the spirit of grace. That's promised spirit. Promised to come upon you.
Unavyokuwa tu umeokoka, baraka ya Ibrahimu inakujilia.
When you're unsaved, the blessing of Abraham comes upon you.
Baraka ya Ibrahimu.
The blessing of Abraham.
Watu sijui wanasoma Biblia ya wapi.
I don't know what kind of Bible you guys read.
Huoni kwenye Biblia hata mtu mmoja wa Mungu aliyekuwa maskini.
You don't see even one person of God who was poor.
Sasa watu wanakuja kanisani kuja kuombaomba badala ya kuja kupokea kitakachokufanya kuwa na uwezo wa kushinda yale ambayo wanadamu yamewashinda.
People come to church to come and just beg. Instead of receiving what to make to have the ability to overcome what others just not overcome.
Wewe hautaomba, ila wewe utaombwa.
You won't beg. You will be begged from other people.
Wewe hautakopa, ila utakopesha.
You won't borrow. People will come and borrow from you.
Ukishaelewa hiki ninachokuambia kabisa, Bwana Yesu asifiwe sana.
Once you understand this, surely, praise the Lord.
Maana Roho huyo ni mto unaotiririka kuleta utele mahali pa umaskini, kuleta furaha mahali pa huzuni, kuleta uweza mahali pa unyonge, ufufuo mahali pa mauti.
Because this spirit, he is a river which is flowing to bring abundance where there's poverty, to bring joy where there's sorrow, to bring power where there's weakness, resurrection where there's death.
Simama.
Just arise on your feet.
Simama mtu wa Mungu.
Arise on your feet.
Simama mtu wa Mungu.
Just arise
Ukiwa umesimama, hebu naomba niwekee kwenye skrini Yohana sura ya 7 mstari wa 37.
as you're John chapter 7, verse 37.
Yohana sura ya 7 mstari wa 37.
John 7:37.
Amen. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe.
The last day, great at the feast, Jesus stood and cried, saying, If any man thirst, let him come to me and drink.
Mtu akiona kiu.
If anyone thirsts,
Tatizo lako wewe na mimi, tunadhani tumefika maadam tunanena kwa lugha.
your problem, you and I, we think we have arrived, that we speak in tongues.
Tunadhani tumefika maadam tunajua tumeokoka.
We think we have arrived because you know we are saved.
Bado Mungu ni mkubwa.
No. God is great.
Usimweke kwenye boksi.
Don't put him in a box.
Usimweke kwenye experience uliwahi kuona.
Don't put him in your own experience you have seen.
Mungu ana mambo yasiyotafutikana mengi tu.
God had so many unsearchable things.
Hebu waza kwenye ibada kama hii mahali fulani, watu walishangaa kuna moto unawaka juu ya nyumba waliokuwa naabudu.
Just think about it. In a service like this somewhere else, people were amazed. There was fire in the place where they were worshiping.
Magari ya fire yakakimbia, doli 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 doli, moto moto moto, yanakuja nakuta moto hamna, watu wanaabudu tu.
Chariots of fire were just running. Fire, fire, fire. They come, there is no fire. People are still worshiping.
Unadhani ulichonacho ni kitu cha kawaida?
Do you think what you have is something very normal?
Watu kwenye ibada kama hii
People in a service like this,
wanaabudu,
they were just worshiping.
wakawa wamefumba macho, wananena kwa lugha, kuja kuamka, mifuko ya watu imejaa pesa.
They had closed their eyes, speaking in tongues, coming to wake up. Their pockets were full of
Not literal not.
notes of money.
Yesu anasema zimeibiwa kwenye benki gani?
Maybe that's not from a bank.
Nakwambia hivi, Mungu hana mipaka.
God has no limits.
Lakini chini watu wanaona pesa pia.
People are seeing knots of money on the floor.
Watu wanaona almasi.
People are seeing diamonds.
Sasa nani anachukua, nani asichukue?
Who will take, who will leave?
Hizo ni za kanisa, wewe ziache. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini wenye mapengo wanakuta yameota meno, hawajaombewa.
Those who had their teeth grew back. They were not prayed for.
Yameota, na wengine alivyoota ni meno ya dhahabu.
They just grew back. They were gold teeth.
Unaweza ukajaribiwa kwenda kung'oa ili ulipe deni la kodi.
Tend to remove a coin to pay your rent.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni ibada. Wenye upara kama mimi, nywele zimeota.
Don't have a bald. Hair grew back.
Na mwenye tumbo kubwa kama mimi, kama vile ana mimba anataka kuzaa na hataki, anashangaa tu.
Big stomach like mine. Like they're pregnant to deliver. And they don't want. That's how.
Suruali ni kama inataka kuna, inabidi aishikilie.
They were holding a trouser like this.
Kimetrimiwa.
It has just gone away.
Unafikiri una roho wa kawaida?
Think I have a normal spirit.
Ni roho wa ajabu.
It's an amazing spirit.
Mnaweza mkawa na albino Ndani ya ibada, ghafla tu anabadilika.
You can have an albino in the service. And they change.
Mnaweza mkawa na mtu ana kitu kimekatika na kigutu, ghafla mguu mzuri unaota.
Someone having something. Maybe it is just the leg is cut. A beautiful leg grows up.
Yaani afadhali kwenye ibada watu wameombewa.
The service where people are prayed for.
Uwe na kiu, uwe na kiu kama ya yule mtu aliamua kuwa na mfungo wa siku 40.
Have this thirst. Be thirsty like this person. He had fasting of 40 days.
Hakuona alichokuwa nakitaka, akaongeza 40 zingine.
Did not see what he wanted. Added more 40 days.
Hakuona alichokuwa nakitaka, akaongeza 40 zingine.
He did not see. Added more 40 days.
Alikuwa na mifungo ya siku 120, sio moja kwa moja, lakini kwa kuwa hajapata bado aling'ang'ania.
120 day fasting. Not continuously. He has not seen yet.
Toka hapo akawa ni mhubiri wa mataifa.
He kept it there. From there, an international preacher.
Yaani akija Dodoma ni mpaka mawaziri na rais mwenyewe wanakuwepo kwenye mkutano, halafu wanaokoka na kupitia funguo wa nini?
When it comes to Dodoma, even the president comes in the conference. Then they get saved.
Wa uponyaji.
It is through a healing key.
Yaani anakuja na kwenda Ikulu.
He comes to go to the White House.
Wale wa Ikulu wakitaka kumzuia, anawaambia nataka kuja kumponya bosi wenu huko, mke wake anaumwa leukemia.
When they have to stop and say, I want to heal your boss first. The wife is having leukemia.
Na ni kweli.
And it was true.
Kwa hiyo wanafungua mlango, kwa sababu akiulizwa mkuu anasema ndio, kama anaweza kuniponya.
They opened the door. They asked, yes, it is true. If she can heal.
Endapo alienda mpaka Urusi, wakati huo ukomunisti, yule nani dikteta Stalin aliwahi kuombewa mke wake, na Urusi kafungua mlango wa Injili kinyume cha mazoea yao, kwa sababu ya mtu aliyekuwa na kiu na Mungu.
He went until Russia. The time, that Dictator Stalin, the wife was being prayed for. Russia opened the door of gospel against from how it was to be. One person was thirsty for God.
Hebu anza kuwa na kiu na Mungu.
Start having this thirst for God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yaani wezi wanakuja wanakuibia.
Thieves come and they steal from you.
Kuwa na kiu na Mungu kiasi ya kwamba akugusaye amegusa mboni ya jicho la Bwana.
Have thirst until whoever touches the eye of the God.
Yaani wanakuja watu eti wanakubaka.
People come, they even rape you.
Utafuta Mungu kiasi ya kwamba anataka kukugusa anakufa kabla hajakugusa.
Seek God until whoever wanted to touch you, they die before they even touch you.
Mtafute Mungu. And that is true.
Seek God. Hiyo ni kweli.
That is possible.
Hiyo inawezekana.
It is in the Bible.
Ipo kwenye Biblia.
It is in the history.
Ipo kwenye historia pia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Chakula kimeisha.
Food is over.
Nyosha mikono yako.
Stretch your hand.
Asante Baba utupae chakula.
Thank you, God, who gives us food.
Unakoweka unga kuna jaa, unakoweka sukari kuna jaa, kila mahali kuna jaa, kwa sababu ni kweli.
Where you put fly gets you find sugar. Everywhere it feels food. Because it is true.
Haifanyiki kwa sababu huna kiu.
Not because you're thirsty.
Biblia imesema aliye na kiu na aje kwangu anywe.
Who is thirsty? Come unto me and drink.
Ehe, nini akinywa?
What do we drink?
Mstari wa 38, aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyonena.
Verse 38. The scripture said, not how the Catholic have said, how the Lutheran have said, or the Lokole have said, how the scripture said, river of living water shall flow out of their bellies.
Sio kama walivyosema Wakatoliki, sio kama walivyosema Waluteri, sio kama walivyosema Walokole, ila kama maandiko yanenavyo, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Hiyo huo huo mto ambao umeuona kwenye Ezekieli 37, Ezekieli 47, huo huo mto unatiririka kutoka kwenye uwepo wa Mungu, utakuwa unatiririka kutokea ndani mwako.
The river you have seen in Ezekiel 37, Ezekiel 47, the same river flows from the presence of God. It will be coming out of your belly.
Unaona kilichotokea?
You see what happened?
Ule mto ulienda ukafanya maeneo yaliyokuwa hayana samaki yakawa na samaki, maeneo ambayo hayana miti yakawa na miti, na kukaota hiyo miti ambayo ukichukua jani lake watu wanapona.
The river went. We don't have no fish to have fish. Places that no to have forest. And the forest grew. Took a leaf. People are healed.
Hivyo ndivyo ulivyo.
That is how you are.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yaani wewe ukienda nyumbani kwenu, watu wa nyumbani kwenu wote walio wagonjwa wanapona kabla hujawawekea mikono, kwa sababu na Roho wa Mungu.
When you go to your house, people of your house who are sick, they get healed before you lay your hands. Because of the Spirit of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ukienda ofisini, mambo yaliyokuwa yanasumbua ofisi yanapata majibu kwa sababu una Roho wa Mungu.
Go to the office. Things trouble in the office, they get resolutions. You have the Spirit of God.
Mbona ilikuwa hivyo kwa Yusufu alipofukua ndani ya nyumba ya Potifa?
It was there for Joseph in the house of Potiphar.
Nini kilitokea?
What happened?
Wanyama waliokuwa wanakufa wakati wa kuzaa wakaanza kuzaa vizuri.
Cattle were dying when they were delivering. They began delivering well.
Kulikuwa kunaharibika vitu, mashamba hayazai yakaanza kuzaa kwa sababu ya Yusufu.
They were destroyed. Farms were preparing. They began producing because of Joseph.
Sasa kwa nini uwe na duka ambalo linafilisika wakati unaye Roho yule yule aliyekuwa kwa Yusufu, wakati unayo neema ile ile ambayo alikuwa nayo Yesu, ambaye alifanya mikate ikawa mingi?
What do you have a shop which is becoming empty? You have the Spirit. The same was in Joseph. You have the grace. The one was upon Jesus that he made multiplied bread to be many.
Hiyo neema ikija juu yako, mtaji wako utaongezeka.
When the grace comes upon you, your capital will increase.
Hiyo neema ikija juu yako, ajira yako itakuwa na faida.
Comes in you. Employment to have profit.
Oh, Bwana amekubariki.
The Lord has Blessed.
Unayo roho wa ahadi, umepewa roho huyo kwa sababu laana imeondolewa.
You have the spirit promise. You are given up the spirit. Because curse was removed.
Nyosha mikono yako miwili juu.
Raise your hands to the air.
Nataka uweke kiu hiyo.
Keep that thirst.
Sema, Mungu niokoe na roho ya dini, niokoe na roho ya mazoea, na kutaka wewe Mungu ambaye nikikaa na mwenye uvimbe, uvimbe unakimbia.
Tell God, save me from the spirit of religion, the spirit of familiarity. I want you. Go dead. When have a tumor, tumor goes away.
Nikikaa na mtu ana ukoma, ukoma unamwachia hata kabla sijamwombea.
When I see someone having leprosy, leprosy leaves them. Before I pray him.
Nikikaa na mwenye pepo, pepo linamwachia hata kabla sijamwombea.
When it's having demons, demon leave. Before I pray him.
Mungu nijaze roho wako kwa namna nyingine.
God fill with your spirit. In a listen.
Sikiliza wana wa Mungu, tunaweza kutofautiana na walimu wengine, lakini Biblia inanifundisha roho aliyeshuka siku ile kama upepo bado anaendelea kushuka, bado anaendelea kushuka.
We just came to differ with other teachers. But the Bible teaches the spirit who came down, the day like wind, he's still
Yule roho aliyeshuka kama moto.
descending. The spirit like fire.
Ndio maana mambo yanayofanyika sasa ni zaidi ya yaliyofanyika huko nyuma.
Things done now, more than what was done before.
Bado anaendelea kushuka.
He's still descending.
Kama wewe utakuwa na kiu, atakujaza, utakutana naye.
If you be thirst, he will fill you. He will meet him.
Sikia ulivyopokea siku uliombewa, bado Mungu anataka upokee tena.
What you receive when you pray for, God wants you to receive it.
Wewe weka moyo wako wazi, roho wa ahadi akupe uwezo madarasani, ufanye yasiyowezekana, akupe uwezo rohoni, ukawe kazini kwenu, uwe na majibu ambayo nchi yetu inatafuta.
Put your heart on. The spirit promise to give you the ability to do the impossible. Ability of spirit to be in your workplace, your answers. The nation seeks.
Kama wewe ni mwanasiasa, uwe na majibu ya matatizo ya Tanzania, kwa maana una roho wa Bwana.
If you're a politician, have answers. Problem of Tanzania, because of the Spirit of the Lord, the Spirit of God,
Uwe na roho wa Mungu aliyefanya Sulemani akawa mfanyabiashara wa kimataifa, akawa analeta meli zenye dhahabu talanta 666 ukizidisha kwa kilo 75, na maana dhahabu nilikuwa ni mabilioni ya pesa.
who made Solomon to be a great maker. He brought ships having gold, 660 talents, multiplied by 75. There were billions of gold, of money.
Hiyo ni biashara moja, na alikuwa na biashara nyingi.
That was a business. One had.
Kwa nini wewe ni mnyonge mnyonge?
Why not you? You're weak.
Kwa nini umependa kuwa duni wakati roho aliyeko juu yako, roho wa ahadi, anataka kufanya zaidi ya Ibrahimu, anataka kufanya zaidi ya Sulemani, anataka kufanya zaidi ya Daudi.
Why do you want to be low? When the Spirit is in you, the Spirit make you an Abraham, to make you more than Solomon, more than David.
Wewe sio wa kawaida, na anataka kufanye uwe kama Yesu, utende matendo makuu kwa neno lako, mambo yafanyike, ushinde dhambi, mapepo wakuogope, uwe kitisho kwa mapepo, uwe kitisho kwa watu wote wanaoipenda dunia, kwa sababu nayo neema ya Bwana.
You're not normal. He wants to make you to be like Jesus, to do great works by your word. Things to be done, to overcome sin, demon to flee, to be terror to demon, be terror to people who love the world. So the grace of the Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Imefika hatua waliookoka tofauti yao na wasiookoka hakuna, maana maneno yao ni yale yale, imebaki tu ni vitisho vya dini.
It comes a point the same people with the one not believing, there's no their word same. It can remain theater of the religion.
Geuka mtu wa Mungu, uwe na kiu ya Mungu aliye hai, kiu ya Mungu aliye hai.
Time having this thirst the living God, thirst the living God.
Oh, watu wa Mungu wanaonewa, wakitaka Mungu atende haitendeki kwa sababu wao ni wanyonge.
People of God are being you want God to do, it's not happening. Because they are weak.
Yuko wapi Mungu wa Eliya ambaye watu walipofanya mambo Eliya alisema, kama mimi ni mtu wa Mungu, moto na ushuke ukulambe.
Where is the God of Elijah? Who people did things? Elijah said, if I'm a son of God, let fire come and to
Yuko wapi Mungu wa Eliya?
where is the God of Elijah?
Yuko wapi Mungu wa Elisha aliyesema mnanitania mimi, basi dubu na awararue?
Where is the God of Elijah? Who said, you believe me? And the bear comes.
Dubu pale pale akatokea.
The bear came and consumed.
Tutoke kwenye dini, tutoke kwenye mazoea.
Let's come from religion. Come from
Hatujaokoka ili kuja kwenye dini.
Come from religion.
Tumeokoka kutembea na nguvu za Mungu, kutembea na uwezo wa Bwana Mungu, moto ulao.
To walk the power of God. The power of God. God of Hallelujah.
Haleluya! Wachawi wamefikia hatua wanaloga watu wa Mungu.
Switch. They witchcraft.
Inakuwaje yule Mungu akulindaye asiyelala, Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu anakuwa wapi?
How? The work of not sleep. The God of Israel, the God of Abraham. Where is he?
Ni kwa sababu hujamtaka, ni kwa sababu hujamtaka.
You are not one. You are not one.
Wewe umeahidiwa baraka ya Ibrahimu, na kwa baraka hiyo umepewa roho, umepewa roho.
You are promised the blessing of Abraham. And this blessing, the Spirit, the Spirit, the Spirit, your business the Spirit, your will be normal.
Kwa roho huyo biashara yako itafanikiwa. Kwa roho huyo akili yako haitakuwa ya kawaida. Kwa roho huyo familia yako haitakuwa ya kawaida.
The Spirit, family won't be normal.
Maisha yako hayatakuwa ya kawaida.
Your life won't be the same.
Ukiwa umenyosha mikono yako miwili juu, Nataka kila mmoja azungumze na Mungu wake.
Keep your hands raised. Just speak to your God.
Zungumza na Mungu wako. Oh, Roho wa Mungu, lisibaki kuwa ni jina.
The Spirit of God.
Sisi ni Wapentekoste, watu wa Roho, lakini Roho mwenyewe hatumjui.
We are Pentecostal. We don't know the Spirit.
Isibaki ni Wapentekoste, watu wa Roho wa Mungu ambao hata sauti ya Mungu hatuisikii.
The Spirit of God.
Wewe umeokoka, huwezi kusikia sauti ya Mungu kwa ajili ya biashara yako, huwezi kusikia sauti ya Mungu kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya ajira yako, huwezi, huwezi.
For your peace. God. For your employment.
Ni kwa nini? Kama kuna kitu kinachozuia, basi ukiache.
If there is something that's taught, give it away.
Mwambie Mungu akurehemu.
Go to
Anza upya na Mungu wako.
fresh.
Mungu anataka uwe kama Yesu.
God wants to be like Jesus.
Mungu anataka uwe kama Yesu.
To be like Jesus.
Zungumza na Mungu, zungumza na Mungu.
Just talk to him.
Zungumza na Mungu, zungumza na Mungu.
Rakantariaba, Rakantariaba,
Zungumza na Mungu. Zungumza na Mungu.
Just talk to God.
Randoriaba,
Roho wa neema,
The Spirit of grace.
Rakantariaba,
Roho wa neema, Roho wa
Spirit of grace.
Rokombashanteriaba, Rendoriabo,
ahadi, Roho wa neema, anayehuisha
Spirit of grace.
Rendoriabo,
miili iliyokuwa na
He
Rakantariaba,
ugonjwa ikawa na uhai,
which had disease
Rakantariaba, Rendoriaba Kuriaba, Rakantariaba, Rendoriaba, Randoriaba Kuriaba, Rakantariaba, Rendoriaba,
anahuisha. Roho aliyemfufua Yesu akakae ndani mwako, aondoe magonjwa, moyo wako uwe mzima, miguu yako itiwe nguvu. Bwana na akupe uzima
give you life.
Rondariaba
katika jina la Yesu,
In the name of Jesus.
Kuriaba, Rekantariaba,
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Jesus.
Randoriaba,
In the name of Jesus.
Ongea na Mungu wako, ongea na Mungu wako,
Rekantariaba, Randoriaba
To your
ongea na Mungu wako,
Kuriaba,
talk to your
ongea na Mungu wako,
Rakantariaba,
talk to
ongea na Mungu wako, ongea na Mungu wako, ongea na Mungu wako, ongea na Mungu wako, ongea na Mungu wako.
Randoriaba Kuriaba, Rekantariaba, Rekantariaba, Randoriaba Kuriaba, Rakantariaba, Rendoriaba Kuriaba, Rakantariaba, Randoriaba Kuriaba, Rakantariaba, Rendoriaba Kuriaba,
Utembee na mamlaka ya kikuhani, utembee na mamlaka ya kifalme, utembee na mamlaka ya kinabii. Neema ya Bwana iwe juu yako.
God be upon.
Rama kosande rebekama ilabo rabosa kendo na rimaya rikanda na ramai rokata ribakosi yekonda na ramakuri rebosa kendo na ramayana ansemendo na rimakoshanda rekonda na ramakunda robosa kataria rabakosinda rekonda na ramakunda remendo na rimagasanda rekonda na ramaguza kama ilabo rebosa kataria rabakosinda rekataria rabakosinda rikataria rabakoshanda anderebe ilabo ondariarabakoshanderebeka maikando narimakasanda remekoshando ramayanda anderebe kama ilabo oriabakasanda rekonda namakurira rababosakata rekotaria rabakosinda anderebe kama ilabo remendo narimakasanda anderebe kama ilabo rababosa rekotari bakosinde anderebe kama ilabo ondariarabakoshanda zinerinda remekoshanda ramakurira ondariarabakosinda indariarabakoshanda hansemeno kama rabakosinda rabakoshanda handariarabakosinda yikanara mama.
Rakantariaba, Rendoriaba Kuriaba, Rakantariaba Sakaba, Rendoriaba Kuriaba, Rakantariaba, Rakantariaba Kuriaba, Rendoriaba Sakantariaba, Randoriaba Kuriaba, Rakantariaba Sakamaraba, Rakantariaba Kuriaba. Fungua kinywa chako, endelea kumshukuru Mungu. Yeye Roho Mtakatifu yuko ndani yako, na wakati ni wakati wa kujaa. Rakantariaba Kuriaba. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Mtumishi wa Mungu amesema ni swala la kuwa na kiu. Unatakiwa uwe na kiu. Tunatakiwa tuwe na kiu. Ni swala la kuwa na kiu. Bwana Roho Mtakatifu anadhihirika kwenye maisha yetu. Randori makuria, randori makuria, rakantari basika. Fungua kinywa chako, uwe na kiu, uwe na kiu, uwe na kiu. Tumepewa Roho Mtakatifu, tumepewa Roho Mtakatifu na yuko ndani yetu, na tunapokuwa na kiu basi anajaa na kufurika. Tunafunikwa na Roho Mtakatifu, na tukifunikwa lazima tuyaone matendo makuu, lazima tuone matendo makuu. Rakantaria basika. Fungua kinywa chako mtu wa Mungu, fungua kinywa chako mtu wa Mungu, fungua kinywa chako. Rakantaria basika, randoria basika. Ni swala la kuwa na kiu. Randoria basaka, rakantaria basika, rakantaria basika. Biblia inasema yeye anamtoa roho pasipo kipimo. Ni kujaa na kufurika. Na Roho Mtakatifu akifurika kwenye maisha yetu, lazima mabadiliko yataonekana, lazima mabadiliko yataonekana. Rakantaria basika, randoria bakuriaba, rakantaria basika, rakantaria bakuriaba, randoria basaka, rakantaria basika, rakantaria basika, randoria basaka, rakantaria bakuriaba, randoria basaka maraba, rendoria basika, rakantaria bakuriaba, rakantaria bakuriaba, randoria basika. Nyosha mikono yako miwili juu. Naomba tafadhali kila mtu asimame.
Nanyosha mikono yako miwili juu. Najua ya kwamba umepokea. Najua ya kwamba umepokea. Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Roho Mtakatifu tumepewa. Tumepewa Roho Mtakatifu. Na ikiwa tumepewa Roho Mtakatifu, maisha yetu hayawezi kuwa ya kawaida. Na mtumishi wa Mungu ametufundisha ya kwamba ili kwamba Roho Mtakatifu adhihirike kwa matendo makubwa katika maisha yetu, ni lazima tuwe na kiu. Tuwe na kiu. Ni swala la kuwa na kiu. Mahali Roho Mtakatifu amemwagwa, neno la Mungu linasema shamba lisilozaa linakuwa shamba lizalo sana. Hata kama kuna utasa wowote kwenye maisha yetu, maadamu tunaye Roho Mtakatifu, lazima utasa unaondolewa na tunakuwa shamba lizalo sana. Pendwa mtu wa Mungu wa thamani kabisa, katika Jumapili ya leo, hebu mpe nafasi Roho Mtakatifu. Mpe nafasi adhihirike kwenye maisha yako. Mpe nafasi Roho uweza. Mpe nafasi Roho nguvu. Mpe nafasi Roho neno adhihirike kwenye maisha yako. Ni swala lako binafsi, mtu wa Mungu. Mimi nasema ni swala lako binafsi katika Jumapili ya leo. Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Ni wewe kuwa na kiu adhihirike. Na wakati Roho wa Bwana atathibitisha katika maisha ya watu wachache ambao wamelipokea neno, nyosha mikono yako miwili juu kabisa. Kuna watu hapa watajaa kutokea ndani na hawataweza kustahimili. Maana nguvu ya Roho Mtakatifu itatoka ndani na itawafunika juu, na utakuwa ni uthibitisho ya kwamba kile unachotaka Roho Mtakatifu ameshafanya. Rakatariaba, rakamashatariaba, randariabasika, rakatariaba, randariabasaka. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, kila tunapokutaja huwa unadhihirika. Naomba katika Jumapili ya leo dhihirika ndani ya watu ambao wamelipokea neno kwamba Roho Mtakatifu uko ndani yao, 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 na unafurika sasa kwa ajili ya mambo makubwa, kwa ajili ya maajabu, kwa ajili ya miujiza, kwa ajili ya matendo makubwa. Nyosha mikono yako miwili juu. Tulia mahali pale ulipo. Rakantariabasika, rakantariaba. Yeye yuko ndani yako. Mtumishi wa Mungu amezungumza mambo mazito sana. Kanisa lingemtambua Roho Mtakatifu, halafu tukampa nafasi yake, hakika tungeona maajabu makubwa kwenye maisha yetu. Nami nataka Roho Mtakatifu katika kile kidogo ambacho umekipokea asubuhi ya leo, Roho Mtakatifu ajidhihirishe kwako, upate kujua ya kwamba yuko Roho Mtakatifu. Nyosha juu kabisa mikono yako, nyosha juu kabisa ukiwa na shauku. Lakini rakantariabasika, watu wachache wanaenda kujaa, watu wachache wanaenda kujaa. Nataka nikwambie watajaa kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Watu ambao wamefungua mioyo yao, watu ambao wamefungua mioyo yao, ninaona pale wanajaa. Watu ambao wamefungua mioyo yao, watu ambao wamefungua mioyo yao, Roho Mtakatifu anajaa. Ninaona kuna watu wanajaa hapa. Ni swala la kufungua tu moyo wako. Usiache siku ya leo Roho Mtakatifu akaacha kujaa tokea ndani. Hatokei mahali popote, anatokea ndani yako. Unajaa tokea ndani, unajaa kwa ajili ya kupokea, unajaa kwa ajili ya kupokea, unajaa kwa ajili ya kupokea. Usipoteze nafasi, usipoteze. Rakatariabasika. Ninaona tayari watu ambao wamefungua mioyo yao, wamelipokea neno. Ni kwa kiwango ulichopokea neno. Sikiliza kanisa, unajaa kwa kiwango ulichopokea neno. Umepokea asilimia ngapi ya neno la Mungu katika asubuhi ya leo? Rakatariabasika. Ninaona sasa tayari wako watu waendelea kushangaa shangaa tu, utashangaa kwa hasara yako. Roho Mtakatifu uko naye ndani yako, yuko ndani yako, Na sasa unajaa, na sasa unajaa. Rakatariabasika, randariabakoriaba, rakatariaba, randariabasaka, ondariabasika. Nyosha juu kabisa. Hautawekewa mkono mtu wa Mungu. Hilo ni swala lako binafsi. Kama umepokea neno la Mungu, kama umepokea neno la Mungu, utaona nguvu ya Mungu inakuja ndani yako. Yeye ni wewe mwenyewe utaona, utashuhudia wewe mwenyewe, utashuhudia wewe mwenyewe hapa sasa hivi. Yes, naona kuna watu hapa tayari. Yaani ni wewe mwenyewe. Oh! Roho weza, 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 Roho weza. Naona sasa watu wamefungua mioyo yao. Roho weza, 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 Roho weza. Rakantariaba. Ah. Fumba macho yako, fumba macho yako. Rakantaru sio mtu wa dini sana. Mtumishi wa Mungu amesema tuondokane na roho ya dini. Kinachotuzuia ni roho ya dini. Watu wamekuwa katika hali ya roho ya dini. Hiyo ndio ambayo imekufunga. Mimi nimekwambia Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Wajiachia mwenyewe nguvu ya Mungu ijaye kutokea ndani yako. Kama umelipokea neno. Rakataria basika, randaria basaka, randa, unaweza kuona tokea ndani unajaa kabisa, unajaa kabisa. Ni kwa wale ambao wanahitaji kuona Roho Mtakatifu amefanya kitu kwenye maisha yao. Nyosha tena mikono yako miwili juu. Ninatoa nafasi ya mwisho sasa. Ha, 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 ha. Natoa nafasi ya mwisho. Natoa nafasi ya mwisho. Nyosha mikono yako juu kabisa. Niko hapa kukuwezesha tu upokee kile ambacho umekipokea. Hakuna kitu muhimu kwangu.